Baraza la Wawakilishi ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa serikali Zanzibar na wajumbe wa kamati hiyo, afande mkuu wa KMKM, kwa utawala, senior officers na waandaji wa ripoti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, ifuatayo ni taarifa ya miradi na kazi za maendeleo ya Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kwa kamati ya Baraza la Wawakilishi ya kusimamia viongozi wakuu wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Utangulizi. Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2003, ikiwa ni moja kati ya idara maalum za serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na kwa mujibu wa sheria nyingine, sheria namba 6 ya mwaka 2007, ambayo hii ni sheria ya Tume ya Utumishi Idara Maalum, pamoja na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na marekebisho yake ya awamu kwa awamu. Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kina majukumu makubwa katika ulinzi na usalama katika bahari, ambapo baadhi ya kazi hizo ni kulinda usalama wa bahari ya Zanzibar, kuzuia njia zote zinazoweza kutumika kupitisha magendo, kufanya kazi za uokozi baharini kwa kusaidia usalama wa baharini ikiwemo abiria, mizigo na watumiaji wengine wa bahari, kuongoza misafara ya viongozi katika shughuli maalum wanapotumia usafiri wa bahari, kulinda mazingira na rasilimali za baharini pamoja na kuzuia makosa yote yanayofanyika baharini. Aidha, kikosi cha KMKM kina kazi nyingine ya kisheria ya kutekeleza na kufanya kazi nyingine yoyote ambayo itaelekezwa na kuagizwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Msingi mkuu wa kazi za maendeleo na miradi ya KMKM. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, siku ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021 aliwapisha wakuu wa vikosi vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya kuwapisha wakuu wa vikosi vya idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo makuu matatu kwa wakuu hao ambao ni haya yafuatayo. Agizo la kwanza, kujenga na kurudisha nidhamu katika vikosi, yani idara maalum za SMZ. Mbili, kusimamia rasilimali fedha zilizopo vikosini, na tatu, kuanzisha miradi ya uzalishaji ili kupunguza utegemezi katika serikali ya Zanzibar. Baada ya mkuu wa KMKM Komodoo Azana Hassan Msingiri kuwasili kikosini mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021, alianza kutekeleza kwa vitendo maagizo yote yalitolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ. Miradi yote pamoja na kazi za maendeleo zinazoendelea hivi sasa ndani ya KMKM, msingi wake mkuu ni utekelezaji wa agizo namba 3 la Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ linalohusiana na vikosi kuanza kazi za uzalishaji ili viweze kujitegemea.
Benki wawekezaji mbalimbali ambao wanaweza kutupatia hii fedha, lakini mpaka jana tumeletewa wawekezaji wengine. Jana tulikuwa na kikao hapa ambao wao watakuja na meli nyingine. Tuna meli ya Landcraft moja na meli ya uvuvi wa bahari kuu mbili. Hao wanatokea China. Tulikuwa na mazungumzo tokea wiki iliyopita, lakini jana ndo imekuja rasmi tukafanya maongezi.
Wachina
Ni wa China watakuja na ni wa China eti ni wa China wale ni wa China wanakuja na meli mbili kubwa za uvuvi wa bahari kuu pamoja na Landcraft hii ambayo
China.
ya mizigo
ya mizigo. Kwa hiyo jana tumefanya mazungumzo hayo. Kwa hiyo hili swala la kumkopo linawezekana likawa likafa, kwa sababu tunaona kuna mtu anakuja na meli kabisa kuwekeza kwetu sisi.
likafa,
Kwa hiyo tunahisi hiyo mkopo tunaweza tu itakuwa hauna haja kwa sababu meli zitakuwa zimepatikana.
Itakuwa haina haja.
sababu taarifa umeandika ina utafiti, halafu inakuja ina conclude kwamba matarajio haya. Haya ni mambo ambayo umeyabuni, ambayo mimi najua jitihada inakuja na wajada. Nifurahisha tarehe 24 mwezi wa 4 2021 Rais alitoa agizo kwa wakuu wa vikosi kwamba mkasimamie nidhamu, mkasimamie rasilimali fedha, lakini mkawa wabunifu wa miradi mbalimbali ambayo italeta tija katika vikosi, ili vikosi vyetu visiendelee kuwa ombaomba, ili vikosi vyetu viweze kuwa tegemezi. Kwamba Komodoo Azan Msingiri umekuwa mstari wa mbele na kamanda wa mwanzo kuhakikisha unatekeleza agizo la Rais la kuanzisha miradi mbalimbali katika kikosi chako. Vikosi viko vitano, lakini wewe umelitekeleza agizo hili na umekuwa wa mwanzo. Mimi nakushukuru sana na nakusifu na nakupongeza. Tumeona sote kwa mashahidi.
Sasa bila mashirikiano msingefika hapa ambapo mmefikia. Mpaka wafanyakazi wanakuambia ukitaka kumkera KM mseme Commodore. Hayo nimeyasikia mwenyewe kwa masikio yangu kwa watendaji wa chini. Kwa hiyo ina maana inaonyesha hayo maneno yaliyosemwa kwamba ni kweli Commodore yuko karibu na wapiganaji wake. Mimi nikuombe tu uzidishe juhudi, piga spidi. Unajua kawaida unapofanya jema na unapofanya zuri lazima misukosuko inakukuta na uache unaambiwa mti wenye matunda hauachi kupolewa mawe. Kwa hivyo
Macho ambayo tumeona mafanikio makubwa makubwa sana. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nisiwe na mengi sana kwa sababu hili niombe tu kwamba sisi wajumbe tuungane pamoja tuwapongeze sana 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 kwa kazi zao nzuri ambazo walizozifanya, na hiyo mengine ambayo matarajio wanayoyatarajia pia nayo ni mazuri kuyafanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia sisi tuwe wajumbe tosha na tuwe mabalozi tosha kuzichukua changamoto zao, twende tukazisimamie pamoja na wao, tuzisimamie katika sehemu husika ili ziweze kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hizi tunaziona kidogo, lakini zinaweza zikaja zikawa kwaza baadaye katika haya mategemeo yao ambao wanawategemea. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuachie.
Nakushukuru Mheshimiwa.